Mwana HAS_BILLION, kauli ya Harmonize mara baada ya kukosa tuzo, yani mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kuikosa tuzo ya BET, ndo kitu ambacho pia wana HAS_BILLION walikuwa wanasubiria. Harmonize atazungumza kitu gani? Harmonize atamposti DiamondPlatnumz ama Harmonize atamposti pia BurnaBoy, kwa sababu tunafahamu ya kwamba ukaribu wa BurnaBoy pamoja na Harmonize umekuwa ni mkubwa. So ni moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanasubiria kwa hamu kuweza kuona ni nini ambacho Harmonize atakiposti. Vipi atamtakia jambo lolote lile jema DiamondPlatnumz, ama vipi atasimama tu kwa upande wa BurnaBoy kama sehemu mojawapo ya watu ambao sasa hivi ana ukaribu nao. Moja kati ya mambo mazito sana ambayo yalikuwa yanasubiriwa na mashabiki wa Harmonize, mashabiki pia wa DiamondPlatnumz, lakini bila kusahau pia mashabiki wa BurnaBoy. Sasa mwana HAS_BILLION, kabla sijakuweka moja kwa moja kwenye kile ambacho Harmonize amekifanya, naomba nikwambie tu ya kwamba Harmonize anaendelea kuziposti video ambazo zina promote wimbo wake ambao wimbo sasa hivi unafanya vizuri kwa nchini Tanzania, lakini pia ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo zinasikilizwa hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa wale ambao wamefanikiwa kuweza kwenda kwenye ukurasa mama zaidi wa mtandao wa Instagram wa Harmonize, wana uwezo wa kushuhudia namna ambavyo sasa hivi anashusha zaidi vipande kadhaa vya nyimbo, lakini vile vipande ambavyo yeye alikuwa amevilenga kwa ajili ya maana yake yeye ambayo anayo. Kwa mfano, dakika chache zilizopita ameposti hiki kipande ambacho unakiona, kipande ambacho kinaonesha vijana ambao wanacheza wakisema Sanda Kalawe Amina, mwenye kukosa akose. Kwa hiyo ni moja kati ya kipande ambacho kimekatwa kidogo na kupandishwa juu, na najua karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kukisikiliza, ni moja kati ya vitu ambavyo wengi wameandika ujumbe ya kwamba anashangilia mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kukosa tuzo ya BET. Lakini pia ameweza kuposti picha na video ambazo unaziona ambazo zinamuonesha akiwa ametupia suti na anakuambia kwamba tomorrow I'm going to take it, kesho ninaenda kuchukua. Sasa anaenda kuchukua nini? Anakuambia is a big day, we don't know anaenda kuchukua kitu gani, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kushare na sisi kwa kutumia mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram. Kwa wale ambao wanafuatilia sana pages nyingi, wanaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameweza pia kuendelea na maisha yake. Of course, tokea kipindi ambapo amejitoa WCB, sasa hivi ana focus zaidi na mambo ambayo yeye anayaona ni best for him, ni vema zaidi kuyafanya kwa sasa hivi, sio tena mwendo wa kuendeshwa ama mwendo wa kufanya kile ambacho wengine wanakifanya. Tokea tuzo zimeanza mpaka leo hii hajaweza kufanya chochote kile kuhusiana na DiamondPlatnumz, wala hata kuposti picha ama kumsapoti kwa lolote lile. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, tulifanya naye place, lakini pia aliweza kuzungumzia kwamba bwana, maisha yanaendelea, kila mmoja ana uwezo wa kusimamia upande ambao anauona yeye ni sahihi zaidi kwake. Hata suala la tuzo hizi za BET, of course, kwa upande wa Harmonize anakuambia tumwache kila mtu awe huru, afanye kitu ambacho anajisikia na sio kulazimishana. By the way, maneno ya DiamondPlatnumz sio msahafu kusema kwamba haubadiliki. Kila mmoja ana uwezo wa kuongea maneno ya kwake na kufanya maamuzi yale ambayo yeye anaona ni sahihi zaidi kwa upande wake. Harmonize aliweza kuongea maneno mengi kuhusiana na tuzo za BET, lakini pia aliweza kuwasapoti wale ambao walikuwa wamejitolea kuweza kumsapoti DiamondPlatnumz, basi waendelee kumsapoti kwa sababu wao wameamua kumsapoti. Lakini pia aliweza kuwasapoti wale ambao hawajamsapoti DiamondPlatnumz, na wao pia waendelee kufanya wanachokipenda zaidi na sio kulazimishwa ama kuendeshwa na maneno ya watu wengine. Of course, miongoni mwa hao najua Mwijaku tunampeleka straight kwenye kundi hilo, kwa sababu kwa upande wake anashangilia hata kukosa tuzo kwa DiamondPlatnumz. Moja kati ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba sapoti kubwa zaidi ya Harmonize kwa Mwijaku inazidi kuwa kubwa zaidi, na kwa upande wa Mwijaku anakuambia kwamba it is a time for the changes, ni wakati wa mabadiliko. Wacha tuweze kubadilisha haya ambayo sisi tunaamini ya kwamba ndo mabadiliko makubwa. Na kwa upande wake yeye anakuambia the time is for Harmonize na sio DiamondPlatnumz tena kama ambavyo tulikuwa tumezoea kuweza kuona. Mimi nimepita pia kwenye peji zingine kuangalia watu wanasemaje, lakini kabla sijakupeleka kule ni kwamba kuna komenti nyingi mno ambazo zimejitokeza na kuweza kuandikwa kwenye ukurasa mama zaidi wa mtandao wa Instagram huu wa Harmonize mara baada ya Harmonize kuweza kuziposti hizi video. Na kwa bahati nzuri tu ni kwamba watu wameenda mpaka kwenye video ambazo aliziposti kipindi kilichopita na kuachia wengine matusi, wengine maneno ya kumkashifu kwa sababu tu hajasapoti DiamondPlatnumz kwa kuonesha chochote kile. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ninatambua kwamba wengi watakuwa wamemfuata DM kwa sababu ametumia Insta story kuweza kuandika hivi vipande, maneno kadhaa, caption kadhaa, lakini mara baada ya kuweza kuviposti kwenye akaunti yake hii ya Instagram. So na uhakika kwa sababu tayari tunaona ukihitaji kumfuata mtu ama kumjibu kwa Insta story basi ni kwa njia DM. Ndio vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea by this time around. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update, nitapita karibia kwenye ukurasa wa kila mwanamuziki kutokea Tanzania ambaye naye amekuwa akifanya jambo kuhusiana na muziki huu. Tuone wao wanasema nini mara baada ya tuzo hii ya BET kuweza kushindikana kutua nchini Tanzania. Na kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Uendelee kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuweza kuzipokea update hizi ambazo mimi nitakuwa nimezipata kwa ajili yako. Ni kusisitize tu, hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanazipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Na hivyo ndivyo hali inavyoendelea kwa upande wa Harmonize.
Trying to be fine boy, when bad boy trying to be fine boy, you know. Because my president is coming tomorrow, so it's like I had to pull up very
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.